Usiulize mwemonekana naye masemo yako inafanana namna gani? Wewe wanataka kukaribia mzuri, wanakuambia eno mtu mwenyeko nataka enda mbinguni hivi ndio anakuwa kamtaratibu, anakuwa kana adabu na ndio kwa nyo mtu adabu mubia nayo yo mkristo monene yo mukanisa monene yo musefe borete echi ine mama inyuma bare tokacho mutoka echo toka ndisonga tokacho. Unakia mwangalia unasema huyu ndio mtu mwenye kwenda mbinguni, huyu ndio Mkristo vrema. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba masemi yetu yakuwe na chumvi kila siku. Iwalibwa wote na iwe mwanzubiria ngokuna masubirio hiyo na yo mutima wayangana tulera na yo mutima wayangananza babimbe repose eiringeyi na yo mutima wayangana tulera na ina banetikonene omundu amanyishibu ndeke. Anasema masemi yetu inapasa kuwa na chumvi kila siku. Hali ya Mkristo wa siku za mwisho ni magumu makubwa sana, ni magumu makubwa sana. Na ndio maana tulisema habangaike na mabiblia, sema somenesho akuwe nayo, asipokuwa nayo haimwambie kitu, anaweza ibeba sawa. Kijana wetu pale gizi amebatiziwa, kesho utamkuta hana hiyo tena. Maanake unakutanisha hali ya Wakristo wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Uliza tu mwenye muonekana naye tu, unakwamire kwe, unakwamire, unakwamire, unakwamire. Tunaenda kwa haraka, maana muda yetu nayoyoma sana. Tunakamata andiko letu la tatu, maana tutasoma mashairi mane na tunakuacha mzima, na unaenda chunguza nini ambayo Bwana anataka tena na wewe kwa maisha yako. Tunaenda shairi la tatu, baba mchungaji, sura 1.
Waroma sura 1 verse ya 21.
Asante.
Kwa kuwa wakati mlipojua Mungu
Kwa kuwa wakati mlipojua Mungu
hawakumtukuza kama Mungu.
hawakumtukuza kama Mungu. Abandu banatamenye Mungu, lakini erisalabu atema sifo Mungu ngo Mungu chaberetalukano mu maisha, chaberetalukano mu byahuli bulioshi. Ukamuburukia abandi oko byala ini abandi byalanga badepite mu hivi kabande byananga mupresida wa Kongo, ini abandi byalanga omundu oliko seru manake wabula omundu oti oyu omungu yone mutukuzya eri omungu yone mubandera ko byala amata bwatakemba ukabule minywa ine mubuwa iwabula manake wabula oti oyu mtu anashua mwenye alimwokoa